Moja ya fursa ambazo zinamwezesha mteja anayetumia simu account kuweza kuendelea kushinda. Nitagusia tu leo kwenye huduma ya kikundi, huduma ambayo tayari ipo kwenye akaunti hii ya simu account, ambayo inamwezesha sasa mteja ambaye ameshakamilisha usajili wake kuweza kufungua akaunti ya kikundi, akaunti ambayo ni bure kabisa, lakini inasaidia Watanzania kuweza kuondokana na kero za matatizo ambayo watu ambao wamekuwa wanatumia huduma za vikundi wamekuwa wakiyapata. Moja ya kero imekuwa ni viongozi wa vikundi kuweza kujichukulia maamuzi ya fedha za wanakikundi, kujikopesha pasipokuwa na riba, na wakati mwingine kusingizia pesa zimepotea wakati kumbe pesa hazijapotea, wamezitumia, wamegawana wenyewe wakiwa kama viongozi. Kwa hiyo tumeanzisha hii huduma hasa hasa kuweza kuwasaidia Watanzania kuweza kupata uwazi wa jinsi ambavyo pesa zao zinatumika. Lakini sio hivyo tu, kuweza kutengeneza faida wakiwa wanatunza pesa kwenye kikundi ambapo wanaweza kupata faida ya asilimia kuanzia 2 pale ambapo watakuwa wametunza pesa kuanzia shilingi 500,000 kwenye kikundi chao na kuendelea. Na sio hivyo tu, kikundi hichi kumbuka kinaruhusu kubeba watu kuanzia 3 hadi 3,000, ambayo ni fursa kubwa zaidi kwa wanakikundi wengi zaidi kuweza kuingia na kuweza kupata ile fursa ya urahisi wa kutumia fedha kwenye akaunti ya kikundi. Ukiwa kwenye kikundi hiki sio lazima utoke uende mkakutane kwenye vikao vile mnavyokutana kila siku ya Jumamosi au Jumapili. Lakini una uwezo wa kuwa hapo hapo ulipo ukaweza kupiga kura kwenye kikundi chako, na mwenyekiti na watu wengine wakaweza kuona zile kura zilizopigwa. Ukitaka kukopa sio lazima uende kwenye kikao cha wanakikundi siku ya Jumamosi au Jumapili uende ukakope au ukawaambie nina matatizo ndo niweze kukopa. Tunakuruhusu provided wewe ni mwanakikundi na tayari una hiyo account, una uwezo wa kuingia kwenye ile account kwenye simu yako popote ambapo upo, ukaweza kuinitiate kukopa au ukaweza kuanzisha kuomba kutoa fedha kwenye hiyo account ya kikundi. Wanakikundi wakawa na uwezo wa kupiga kura kwenye kile kikundi husika. Wakishapiga kura pale, na tumeweka kura za zisizopungua asilimia 51. Ikifika asilimia 51 na kuendelea, basi ile pesa ambayo wewe ulikuwa umeomba kukopa itatoka kwenye akaunti ya kikundi, automatically itakuja kwenye akaunti yako ya simu account, na utakuwa unajua sasa nini ambacho unataka kuitumia pesa yako. Kama utataka kwenda kulipia pesa, kulipia manunuzi ya kawaida, kama utahitaji kwenda kutoa kwa wakala, kama utahitaji kwenda kununua muda wa maongezi na vitu kama hivyo. Uamuzi ni wako kwa sababu pesa tayari iko kwako. Kwa hiyo inakupa uwazi zaidi, inakupa urahisi zaidi wa kuweza kutumia pesa yako, lakini pia uhakika wa kwamba pesa ambayo nimechangia au nimeitunza kwenye akaunti ya kikundi iko salama na nina uwezo wa kuipata pale nitakapokuwa muda wetu wa kikundi umefika mwisho. Nadhani ni hayo tu.
Habari,
Salama.
naitwa Ariel, napiga simu kutoka benki ya CRDB.
Eh,
Tunafanya draw ya Shinda na Simu account.
ume
Tunafanya draw ya Shinda na Simu account.
kufanya draw.
Tunafanya, umeshajiunga na Simu account?
Eh, nimeshajiunga.
Ndio. Unaitwa nani tafadhali?
Naitwa Anthony Sylvester.
Sean
Anthony.
Anthony Sylvester.
Eh, Anthony Sylvester.
Una umri wa miaka mingapi?
Umri wa miaka 26.
26.
Eh,
Na unafanya kazi gani Anthony?
mimi dereva bajaji.
Dereva bajaji.
Eh,
Sawa, na unatoka mkoa gani?
na
Mkoa gani upo?
mimi mtaani nipo Nyamalembo.
Nyamalengo.
Eh,
Wapi? Mkoa gani? Mkoa gani?
na
Ni mkoa gani?
ngoja nipate vizuri. Unasema
Nasema ni mkoa gani?
ni mkoa gani?
Eh,
Nyamalembo huku, Nyamalembo General Tyre huku.
Dar es Salaam.
Eh,
Dar es Salaam kwa yuko Dar.
ndo nakokaa huku Nyamalembo huko.
Nyamalengo Dar. Da, sawa basi Bwana Anthony, katika shindano na hii draw ya Shinda na Simu account umekuwa mshindi wetu wa pili kwenye wiki hii na umeweza kujishindia shilingi milioni 1 taslim.
Naam, naam, naam.
Kweli?
Kweli kabisa.
Acha basi.
Niache tu.
Acha Mungu.
Ni kweli kabisa Bwana Anthony.
Haya, asante, asante dadangu.
Sawa. Na utazifanyia nini hizi pesa?
Mimi
Ndiyo wewe.
I say, yani hapo mamangu hata siamini yani. Hivi ya kunifanyia nikipata hiyo pesa.
Ndiyo.
I say, naenda kwanza, naenda kwenda nilikuwa namjengea mamangu kibanda huko nyumbani.
Oh, ndiyo.
Nikawa nikamalizie kanyumba ka mamangu huko kwanza, nipeleke bati huko nimalizie mamangu kwanza ili apate pa kulala yani.
Sawa kabisa. Basi hongera, na hii hela itawekwa siku ya leo kwenye akaunti yako ya Sim account.
Aisee, asante sana dadangu, asante, nashukuru sana dadangu. Aisee, Mungu ameniona.
Asante sana. CRDB tuko kwa ajili yako.
Asante sana, asante, asante sana.